Mwana Kivukoni, mimi mwanafamilia mwenzenu, niko mbele yenu kuwaambia nini nitawafanyia endapo mtanichagua. Niko mbele yenu kutoa ahadi. Wana Kivukoni wenzangu, mimi ni mwenzenu, tunazijua changamoto zetu. Nikianza kipande hichi kuelekea huku, kwa sababu naijua Kivukoni, maeneo haya wafanya biashara, nikishinda, mkinichagua nikashinda, mama lishe, baba lishe, watu wafanya biashara zote, wauza nyanya pale, mboga mboga. Nikishinda nitahakikisha kwanza tunaboresha mazingira yetu ya biashara kwa kupata meza maalumu ambazo zitagawiwa bure. Nitapambana zigawiwe bure katika maeneo yale ya malishe. Eneo la huko na vibanda, eneo letu tumekuja kutafuta riziki. Ili eneo letu sisi wa Tanzania tuna haki ya kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wetu. Nitahakikisha tunapata vibanda vizuri ambavyo navyo vitagawiwa bure. Lakini cha muhimu nitahakikisha unapatikana umeme ili mtu afanye anachokifanya, mwenye kusaga juisi, mwenye nini. Lengo ni kuhakikisha kwamba uchumi unasonga mbele. Watu wa bodaboda, najua mpo hapa, baba mchungaji yupo hapa. Nikishinda kuna mchezo unafanyika. Watu wa bodaboda, bajaji, mnaonewa sana. Tutafata sheria, tutafata sheria inajulikana nyinyi mazingira yenu yakoje. Tukija mazingira yote ya biashara, vijana wenzangu, machinga wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, kitu nitakachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunatambuliana, tunatambuana. Nitahakikisha tunapata vitambulisho vyetu vya kata. Ukipata kitambulisho cha kata unakuwa ni mwana Kivukoni halisi, mfanyabiashara halisi wa kata Kivukoni, bila kujali unalala wapi. Hapa utapata huduma zote. Kuna changamoto nyingi tunakutana nazo. Unaweza kuwa una shida ukafungua account bank, unaambiwa nenda Mbagala, Kimbangulile, wapi, lakini unasahau kwamba mchana unachukua kodi yako. Nitasimamia hili, sintoangusha, na nitahakikisha mikopo mnapata. Nitahakikisha mnapata mikopo, lakini nitahakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa kuweka taa, kwa kufanya usafi mzuri na mengine mengi. Mama lishe wa sokoni, soko letu jamani lina umri kidogo. Ili soko tangu lijengwe, binti yangu yule bado hajazaliwa, lakini sasa hivi wanachokifanya kupiga rangi tu, lishazeeka. Inatakiwa tusimamie matengenezo ya soko letu. Lakini ninafahamu katika eneo hili la Kivukoni, kuna shida ya vyoo. Ni tatizo, tusidanganyane. Ukiangalia namba ya watu waliopo hapa na vyoo tunavyopatiwa huduma ni shida, maji ni shida. Nitahakikisha maji safi yanatoka, matunda ya vyoo yataongezeka, na nitahakikisha pote maji baridi yanapatikana ya DAWASA, maji yasiyokuwa na chumvi. Mama lishe itafikia sehemu hautopata tena gharama kutumia shilingi 200 kwa ajili ya kwenda kununua maji kwa shilingi 200. Maji yanatoka katika mazingira yako haya hayo. Nitaboresha kila aina maboresho. Mwisho, naona muda endelea kuniacha. Mwisho niwaambie ndugu zangu, mimi ni mwenzenu. Mimi ndo na uchungu na nyinyi. Mimi ndo na uchungu na nyinyi. Tusiruhusu mtu ambaye hajui matatizo yetu akatuongoza. Dereva kipofu hawezi kukuongoza. Mimi ni mwenzenu, ninajua matatizo yetu. Nikiwaangalia hapa najua kila mtu sekta yake yuko sehemu gani. Katika gombea aliyopo hakuna mtu mwenye uwezo wa kutatua matatizo yetu zaidi yangu mimi. Nawaombeni sana, nawaombeni sana, bila kujali vyama vyetu, bila kujali mazingira yetu, niungeni mkono.